Ni mwaka wa maombi na ni mwaka wa kusoma neno la Mungu. Lakini hatuwezi kusoma neno la Mungu na kuomba sana pasipokuwa na nguvu hizo. Kwa haiwezekani kusoma neno lake na kuomba pasipokuwa na nguvu zake. Kwa hiyo nguvu hizo zitatuwezesha kusoma na kusoma na kusoma na kusoma na kusoma. Nguvu hizo zitatuwezesha kuomba na kuomba na kuomba na kuomba pasipo kukata tamaa. Huwezi ukaomba na kuomba na kuomba pasipo kukata tamaa kama hauna nguvu ya kukuwezesha kufanya hivyo. Huwezi ukasoma neno la Mungu ukasoma na kusoma na kusoma siku zote pasipo kukata tamaa kama huna nguvu hizo. Kwa hiyo unahitaji nguvu ambazo zitakazokuwezesha kufanya hivyo. Katika kila jambo kuna nguvu nyuma yake. Katika kila jambo kuna nguvu nyuma yake. Yaweza kuwa katika jambo unalofanya, hiyo nguvu unaweza kuwa unaiona kwa macho au usione, lakini tambua katika kila jambo ambalo unafanya au linatokea duniani linakuwa lina nguvu nyuma yake. Na nimesema nguvu hiyo inaweza ikawa inaonekana kwa macho au nguvu ambayo isiyoonekana kwa macho. Mfano, unaweza ukatazama nyumbani kuna miti ambayo imezunguka hapo. Upepo ukipuliza utaona matawi ya ile miti, ile matawi yanacheza, lakini huoni kinachosababisha au kinachofanya ile miti icheze. Lakini wewe ukitazama ile miti unaona mti unaenda upande huu, mti unarudi upande huu, tawi linaenda upande huu, tawi linaenda upande huu. Sasa jambo hili haliwezi kutokea pasipokuwa na nguvu nyuma yake ya kulifanya jambo hilo litokee. Tawi hilo haliwezi kuyumba kwenda huku na kwenda huku na kwenda huku na kwenda huku kama hakuna nguvu ya kulifanya tawi hilo lifanye hivyo. Kwa maana yake, na mtu hawezi kuomba sana kama hakuna nguvu ambayo iko nyuma yake ya kumwezesha kufanya hivyo. Maana yake mtu hawezi kuomba kwa bidii kama hakuna nguvu ambayo iko nyuma yake itakayomwezesha mtu huyu kufanya hivyo. Mtu hawezi kulisoma neno la Mungu kwa bidii kama nyuma yake hakuna nguvu ambayo itakayompush, itakayomwezesha afanye hivyo. Kwa maana yake tunagundua nini? Maana yake tunagundua kwamba tunahitaji nguvu ambayo itakayotuwezesha kulisoma neno la Mungu kwa bidii. Maana yake ni nini? Maana yake hiyo inatufundisha kwamba tunahitaji nguvu ambayo itakayotuwezesha kuomba na kuomba na kuomba kwa bidii pasipo kukata tamaa wala pasipo kuchoka. Unaweza kuelewa hicho kitu? Unaweza kuiona hata gari inapokuwa inatembea. Unaweza kuiona gari inatembea, lakini kuna nguvu ambayo inasababisha hiyo gari itembee. Unapoona taa nyumbani inawaka, unaweza kuiona tu inawaka, inatoa mwanga, lakini nyuma yake kuna nguvu ambayo inasababisha taa hiyo itoe mwanga. Kwa hiyo katika jambo lolote lile unaloliona katika maisha yako, kuna nguvu ambayo iko nyuma yake ambayo inafanyisha jambo fulani liweze kutokea. Liwe ni jambo zuri au liwe jambo baya, tambua katika kila jambo ambalo unaliona kwenye maisha yako, liwe zuri au baya, kuna nguvu ambayo iko nyuma yake ambayo inasababisha jambo hilo litokee. Ukiona jambo zuri au baya limetokea kwenye ndoa yako, jua kuna nguvu ambayo iko nyuma yake. Inaweza ikawa ni nguvu nzuri au nguvu mbaya ambayo iko nyuma ya hilo jambo. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Katika kila jambo ambalo unaliona hapa duniani kuna nguvu ambayo ipo nyuma yake ambayo ina push au ambayo inasababisha jambo hilo litokee. Maana yake kuna nguvu ambayo ni ya Mungu, ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, na kuna nguvu ambayo ni ya pepo wachafu. Na wote hawa wanasababisha jambo fulani litokee. Roho Mtakatifu anasababisha mambo mazuri yatokee, na roho chafu husababisha mambo mabaya yatokee.
Katika jambo lolote lile unaloliona duniani, iwe ni ajali, iwe ni chochote, tambua kwamba kuna nguvu ambayo iko nyuma ya jambo hilo, na nguvu hiyo ni nguvu isiyoonekana. Ni nguvu ambayo isiyoonekana. Unapoamua kufunga, manake kuna nguvu ambayo iko nyuma ya mfungo wako ambayo inakupush ufunge. Ukiona umeshindwa kufunga, jua kuna nguvu mbaya ambayo iko nyuma yako inakupush usifanye hivyo. Ukiona unashindwa kuomba, jua kuna nguvu ambayo iko nyuma ya jambo hilo inakupush usifanye hivyo. Ukiona unashindwa kusoma neno la Mungu, jua kuna nguvu ambayo iko nyuma ya jambo hilo inapush ili usiweze kusoma. Ukiona mtoto shuleni hataki kusoma, tambua kwamba kuna nguvu ipo nyuma ya jambo hilo ambayo ina push na kumfanya mtoto awe uncomfortable, asijisikie vizuri ili asiweze kusoma. Kwa hiyo usitazame tu jambo fulani linatokea ukafikiri linatokea tu kutoka hewani. Hapana. Hata hiyo hewa kuna nguvu ambayo inaifanya iwe hapo. Hiyo hewa tu ambayo unaivuta, tambua kwamba kuna nguvu ambayo iko nyuma ya hiyo hewa ambayo inaifanya hiyo hewa iwepo. Kwa pasipo hiyo nguvu, hiyo hewa isingekuwepo. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa katika kila jambo kuna nguvu ambayo inafanya hicho kitu kiendelee kuwepo. Mfano, unaweza kuwa unatumia simu au kompyuta au TV yako. Maana hiyo simu yako ili ifanye hivyo, utazame na hubiri Facebook au YouTube au sehemu yoyote au kwenye TV yako na nini. Maana kuna nguvu ambayo inafanya hiyo simu yako au kompyuta yako au TV yako, hiyo nguvu inafanya hilo jambo liweze kutokea. Ni nguvu isiyoonekana, lakini inafanya kitu kitokee. Na kwenye maombi ni hivyo hivyo. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu, lakini Roho Mtakatifu yaweza kuwa saa nyingine huwezi ukamuona kwa macho ya nyama, lakini yuko rohoni na anafanya na anafanya. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu iko nyuma ya kuomba, iko nyuma ya kusoma neno la Mungu na kuelewa. Kwa na sisi tutakwenda kuomba leo, kumwomba Bwana Yesu aachilie nguvu ambayo itakayotuwezesha, nguvu ambayo itakayotuwezesha kuomba kwa bidii. Ukipokea hiyo nguvu ya maombi, kuomba sana haitakuwa ishu kwako. Kuomba masaa mawili haitakuwa ishu kwako. Kuomba masaa matatu haitakuwa ishu kwako. Kuomba siku nzima toka asubuhi mpaka jioni, umekaa kwenye uwepo wa Mungu, hutaki kwenda sehemu nyingine, haitakuwa ishu kwako. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yako kuna nguvu ambayo inakusukuma, inakuwezesha uweze kufanya jambo hilo. Ukipokea hiyo nguvu ya kulisoma neno la Mungu, hiyo nguvu itakuwezesha kusoma neno la Mungu pasipo kuchoka. Itakuwezesha kuchukua hata masaa mawili upo umekaa kwenye meza yako unasoma neno la Mungu. Hiyo nguvu ya kusoma neno la Mungu itakuwezesha, itakutia nguvu ili uweze kulisoma neno la Mungu hata masaa 6. Wakati mwingine unaweza kukaa kutoka asubuhi mpaka jioni uko kwenye meza yako unasoma neno la Mungu tu na unaelewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ambayo ipo nyuma ya jambo hilo, inakusukuma ukapate kusoma neno la Mungu kwa nguvu na unaelewa kile unachokisoma, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu anakufunulia kile unachokisoma. Kwa hiyo tunahitaji nguvu, na nguvu hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu hiyo itatuwezesha kuomba, nguvu hiyo itatuwezesha kusoma neno la Mungu. Haitaishia tu hapo nguvu hiyo. Nguvu hiyo itatuwezesha kuishi maisha matakatifu. Maana yake nguvu hiyo itatuwezesha kuishi maisha ya ushindi. Ni ngumu sana kuishi maisha matakatifu na maisha ya ushindi kama hatutakuwa watu wa maombi na neno la Mungu. Kwa ni ngumu sana kuishi maisha matakatifu na maisha ya ushindi kama hatutakuwa watu wa maombi na neno la Mungu. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kwa hili tuwe watu ambao wa kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu na kuishi maisha ya ushindi, tunahitaji tuwe watu wa maombi, tunahitaji tuwe watu wa neno la Mungu. Ukitaka uishi, mama yangu, maisha ya ushindi, maisha matakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Narudia tena, ukitaka uishi maisha ya ushindi, ukitaka uishi maisha ya ushindi, maisha ya utakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuwezesha kuishi maisha matakatifu na maisha ya ushindi. Neno la Mungu na maombi litakuempower, litakuwezesha wewe kuishi maisha ya ushindi na maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo ili tuishi maisha matakatifu na maisha ya ushindi, ni lazima tuwe watu wa maombi na neno la Mungu. Ili tuwe watu wa ushindi, tuwe watu wa maisha ya ushindi, na tuwe watu wa kuishi maisha matakatifu, maisha ambayo yanampendeza Mungu, ni lazima tuwe watu wa maombi na neno la Mungu. Ndio maana unaweza ukatazama jambo hili. Mtu yoyote anapokosea, muulize swali hili: kwa nini umekosea? Kwa nini umekosea? Kwa nini umefanya jambo 1, 2, 3, 4, 5? Atakwambia tu, atakachokujibu, atakwambia kwamba kuna nguvu ambayo imekuwa nyuma yake, and then ilikuwa inamsukuma afanye jambo hilo na akashindwa kuresist. Maana yake hakuwa na nguvu ya kuweza kushinda kile kitu ambacho kinamforce au kinampush afanye jambo hilo. Narudia tena, ukikutana na mtu yoyote ambaye amekosea jambo lolote, muulize swali hili: kwa nini umefanya hivyo? Atakachokujibu, atakujibu namna hii kwamba kuna nguvu ambayo isiyoonekana ambayo ilikuwa inanipush, inanisukuma nifanye jambo ambalo sio sahihi na nikashindwa kujizuia. Maana yake alishindwa kujizuia kwa sababu gani? Nguvu ya kuishinda ile nguvu nyingine mbaya ambayo inampush afanye vibaya hakuwa nayo, au kama alikuwa nayo hakuwa nayo ya kutosha. Kwa ile nguvu mbaya ikaishinda ile nguvu nzuri ambayo itakiwa imsaidie kuresist hiyo changamoto. Unaweza ukaenda kuuliza, ukamuuliza mtu yeyote ambaye kwenye addiction fulani, au wewe unanisikiliza umewahi kuwa kwenye addiction moja wapo au nyingine, wewe pia umewahi kukosea. Unaweza kukuta hata sasa tunapoongea sasa, kuna mtu ambaye unakuta umefanya jambo fulani ambalo sio zuri na limeumiza moyo wako, na unajilaumu kwa sababu kila siku umekuwa ukifanya jambo hilo, kila siku ukifanya jambo hilo. Tazama hili jambo. Huyu mtu yuko kwenye addiction fulani, labda addiction ya ulevi, labda ni kuvuta sigara tuseme, kunywa pombe, ulevi wa aina yoyote. Tazama hiki kitu. Katika ulevi wa aina yoyote, huyu mtu labda anakunywa leo, amekunywa leo, kesho anajutia kufanya jambo lile kwa sababu ametumia hela yake vibaya, mshahara wake umeishia kwenye pombe na kadhalika. Kwa hiyo mtu anaanza kujilaumu, kwa nini nimefanya jambo hili? Lakini tazama kitu hiki, kipindi ile nguvu mbaya inampush aende baa akafanya anachojua, kipindi ile nguvu inampush, alitamani kuresist ile nguvu, lakini huyu mtu akashindwa. Alitamani kuresist ile nguvu mbaya ambayo inampush akafanye vitu visivyo vya heshima. Manake nguvu aliyokuwa nayo ndani yake haikuwa ya kutosha kuweza kuzuia ile nguvu ambayo inatoka nje. So unaweza kuelewa hicho kitu. Mtu anapofanya uzinzi au uasherati na kadhalika, maanake kuna nguvu ambayo isiyoonekana ilikuwa nyuma yake, ilikuwa inamsukuma afanye hicho kitu, na nguvu iliyokuwa ndani yake hakuwa na nguvu ya kutosha kuweza kuresist au kuzuia ile nguvu ya nje ambayo inampush akafanya uasherati, ambayo nguvu inampush akafanya uzinzi. Unaweza kuona watu wengi wana commit suicide, mtu anataka kujiua na kadhalika.
Lakini huyo mtu si kwamba hapendi kuishi, anapenda, lakini kutokana na nguvu ambayo iko nyuma yake, yaweza kuwa imetumia changamoto, yaweza kuwa imetumia chochote kile, labda mtu amemuuzi, labda hasira, chochote ile nguvu inaweza katumia. Lakini unaweza kuona ile nguvu ya nje inampush huyu mtu aweze kujiua. Sasa kama mtu akifanikiwa kufanya jambo hilo, maana ile nguvu iliyokuwa ndani yake, alikuwa na nguvu chache ambayo ilishindwa kuweza kuresist pressure ambayo ilikuwa inatoka nje. So unaweza kuelewa hicho kitu. So unaweza kuelewa hicho kitu. Tazama hilo jambo. Manake tunachohitaji, tunahitaji nguvu ndani yetu. Tunahitaji nguvu ndani yetu ambayo itakayotusaidia sisi kuresist changamoto au kuresist zile nguvu mbaya. Neno la Mungu linasema kwamba ukiona mtu amezimia siku ya tabu, manake nguvu zake ni chache. Ukiona mtu amezimia siku ya tabu, nguvu zake ni chache. Ukiona mtu amezimia siku ya tabu, manake nguvu zake ni chache. Kwa hiyo tusome mstari huo katika kitabu cha Mithali. Mithali 24. Mithali 24, kwa hiyo tuiangalie Mithali 24. Kitabu cha Mithali 24 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Narudia tena. Ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Manake ni nini? Manake ile pressure, ile nguvu ambayo inatoka nje kusukuma mtu afanye jambo fulani, na ile nguvu ambayo iko ndani yake ambayo itakayomsaidia kuresist ile pressure inatoka nje, maanake ile nguvu ambayo iko ndani yake ni chache kuliko ile nguvu ambayo ina resist, kuliko ambayo ile nguvu ambayo ina push kutoka nje. Nitoe mfano. Tazama hiki kitu. Huu ni mti. Huu mti umeota labda miaka 10, kwa umeestablish mizizi, umetengeneza mizizi chini, na ile mizizi imeenda chini sana. Maana ile mizizi kuna nguvu ambayo inasababisha ule mti uweze kusimama. Lakini tazama hiki kitu. Greda linapokuja, mnapotaka kung'oa ule mti, ni jambo fulani linatokea. Cha kwanza, ili ule mti uanguke inategemea vitu viwili, aina mbili za nguvu. Nguvu ya kwanza ni nguvu ambayo inaufanya ule mti usimame. Nguvu ya pili ni nguvu ambayo itakayopush ule mti. Sasa tazama hiki kitu. Nguvu ambayo itaupush ule mti na nguvu ambayo inausababisha ule mti usimame zitashindana kwa wakati huo. Kwa hiyo kama ili ule mti uanguke, maana yake ni kwamba nguvu ambayo inaupush ule mti lazima iwe ni nguvu kubwa kuliko ile nguvu ambayo inaofanya ule mti usimame, ndio ule mti utaanguka. Narudia tena. Nguvu ambayo itaufanya ule mti usimame na nguvu ambayo inaufanya ule mti uanguke, nguvu ambayo inaufanya ule mti uanguke inahitaji iwe ni nguvu kubwa kuliko ile nguvu ambayo inaufanya ule mti usimame. Kwa maana yake ni nini? Maana yake shetani anapokuja kumwangusha mtu, lazima hakikishe nguvu ndani ya yule mtu ambayo itakayomfanya awe strong wakati wa majaribu ni ndogo kuliko ile nguvu ambayo itakayomfanya awe stable. Kwa lazima narudia tena. Ile nguvu ambayo inamfanya huyo mtu awe imara wakati wa changamoto, shetani lazima ahakikishe kwamba ile nguvu imepungua na ile nguvu ambayo itakayomfanya aanguke iwe kubwa zaidi kuliko ile nguvu ambayo itakayomfanya awe imara wakati wa changamoto. Ndio maana kabla shetani ya kukuangusha wewe, au ya kukufanya ufanye dhambi, au ya kukufanya usiombe, au ya kukufanya usisome neno, lazima ahakikishe ile nguvu ambayo itakayokufanya usome neno au nguvu ambayo itakayokufanya uombe, atahakikisha ameidhoofisha iwe ndogo ndogo ndogo, alafu ile nguvu ya kuweka pressure usisome neno, nguvu ya kuweka pressure usiombe, atahakikisha iwe ni kubwa zaidi kuliko ile nguvu ambayo itakufanya uombe. Kwa akiweza kufanya jambo hilo, ile nguvu ambayo itakusaidia uombe, ile nguvu ambayo itakayokusaidia usome neno la Mungu iwe ndogo kuliko ile nguvu ambayo itakayokuzuia usisome neno, nguvu ambayo itakayokuzuia usiombe, atahakikisha inakuwa kubwa zaidi kuliko ile nguvu ambayo itakayokusaidia usome neno. Ndio maana unakuta wakati mwingine akishindwa kusababisha tusisome neno, Atakachofanya ni mtu kutuumiza moyo, mtu kutukorofisha, maanake hasira zitajaa ndani yetu na kadhalika. Na kupitia hasira, kutokusamehe na kadhalika, vile vitu vitakuwa vinanyonya nguvu ndani yetu, nasi tutakuwa dhaifu, na utashangaa huombi tena. Utashangaa wakati wa kuomba analeta simu au mtu fulani anakupigia, and then kupitia tendo hilo linakudhoofisha uweze kuomba tena. Sasa kuelewa hicho kitu. Ndio maana kwenye Mithali 24 mstari wa 10 ambao tumesoma inasema, ukizimia siku ya tabu nguvu zako ni chache. Kwa maana yake, ili tusizimie siku ya tabu lazima tuwe na nguvu kubwa kuliko ile tabu. Narudia tena, anasema ukizimia siku ya tabu nguvu zako ni chache. Maana yake tunazimia siku ya tabu kwa sababu ile nguvu ambayo iko ndani yetu kuliko ile nguvu ambayo ina push wakati wa changamoto inaweza kuwa ni kubwa zaidi kuliko nguvu iliyo ndani yako. Ndio maana Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje. Maana yake Paulo alifika level hiyo, Yohana alifika level hiyo. Kwa nini alifika level hiyo mpaka kusema maneno hayo? Maana yake alimtengeneza huyo mtu wa ndani, roho yake alitengeneza, akaipa mazoezi, akaitrain, ikafikia level ambayo anasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko ambaye yuko nje. Maana yake ndani yangu nina nguvu za kuresist changamoto na majaribu ya kila aina na tamaa za kila aina na vishawishi vya kila aina. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu kuna nguvu kuliko nguvu ambayo iko nje ambayo inanipush nifanye jambo fulani. Ndani yangu kuna nguvu ambayo ni kubwa zaidi kuliko hiyo nguvu ambayo inanisukuma nisiombe. Maana yake ni nini? Maana yake ndani yangu kuna nguvu kubwa zaidi kuliko hiyo nguvu ambayo inanipush nisisome neno. Ndani yangu kuna nguvu kubwa ambayo inanifanya niishi kuliko hiyo nguvu ambayo iko nje ambayo inanifanya nife. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Ndani yangu kuna nguvu ambayo inafanya niwe mzima kuliko hiyo nguvu ambayo iko nje ambayo ina push nisiwe mzima. Ndio maana nasema ni mkuu aliye ndani yangu kuliko huyo mkuu wa ulimwengu. Maana huyo aliye ndani yako ni mkuu kuliko huyo ambaye ana push ukosee. Maana mama ni hii. Maana ukiexercise hiyo authority, ukipokea hiyo nguvu na ukaendelea kuchochea hiyo nguvu, ni mkuu aliye ndani yako kuliko huyo aliye nje. Maana tukiwa na nguvu ndani yetu ambayo itakayotuwezesha tusimame wakati wa tabu, tusizimie wakati wa tabu, tusianguke pale tunaposhawishiwa na adui na kadhalika. Tunahitaji nguvu ambayo itakayotuwezesha tustendi wakati wa changamoto. Yuda alishindwa kusimama wakati wa changamoto. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa bado hajapokea nguvu ambayo itakayomwezesha kustand wakati wa changamoto. Tazama kwa nini Yuda Iskariote alifanya jambo lile. Manake mpaka anaenda kujiua. Manake ndani yake kuwa na nguvu ambayo itakayomsaidia kuresist ile nguvu ambayo ilikuwa na push inamwambia jiue, jiue, commit suicide, commit suicide. Na akajiua. Tazama, mtazame Petro. Kwa nini Petro alimkana Yesu? Kwa sababu nguvu za kuweza kuresist ile pressure ilikuwa nje zilikuwa ni ndogo kuliko ile nguvu ambayo ilikuwa ndani yake kuweza kuresist ile pressure. Kwa nguvu iliyokuwa ndani yake ya kuweza kuresist ile pressure ilikuwa inampush aweze kumkana Yesu. Ile nguvu ilikuwa ni ndogo. Lakini unaweza kutazama siku ya Pentekoste walivyopokea nguvu. Walivyopokea nguvu walikuwa na uwezo wa kuweza kuresist changamoto za kila aina. Ndio unaweza kutazama mfano mzuri wa maisha ya maombi ya wanafunzi wa Yesu. Tuangalie maisha ya maombi ya wanafunzi wa Yesu kabla ya kupokea nguvu na baada ya kupokea nguvu. Kabla hawajapokea nguvu za Roho Mtakatifu, maisha yao ya maombi yalikuwa ni dhaifu. Maana yake hawakuwa na nguvu ya kuweza kuresist, ya kuweza kupinga au kuzuia zile pressure ambazo zinatoka nje ambazo zinawazuia wasiombe. Hawakuwa na nguvu hiyo. Ndio maana katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 Yesu anasema, lakini msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea uweza utakao juu. Maana yake anawaambia waisubiri hiyo nguvu ambayo itakayowasaidia kuweza kuresist changamoto za kila aina. Hiyo nguvu itawasaidia kuweza kuresist pressure za kila aina zinazotoka nje. Kwa hiyo unaweza kutazama kipindi fulani walikuwa wanaenda na Yesu kwenye maombi ya kukesha. Wakati Yesu yuko anaomba, wao wanashindwa kuomba.
hata saa moja wanalala. Ukisoma ile Mathayo sura 26 mstari wa 40 mpaka 41, wao wanashindwa kuomba, wanalala. Kwa nini? Hawakuwa na nguvu ya kushinda usingizi. Hawakuwa na nguvu hiyo. Lakini unaweza kumtazama Yesu. Anatoka kubatizwa, wakati anabatizwa nguvu ya Roho Mtakatifu ilishuka juu yake. Maana yake alipokea nguvu ya kuresist changamoto za kila aina, nguvu ya kushinda hata usingizi, nguvu ya kushinda vishawishi. Unaweza kukumbuka kipindi anajaribiwa na adui, alishinda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake nguvu iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni kubwa kuliko zile changamoto ambazo zilikuwa zinakuja zinamshawishi afanye 1 2 3 4. Kwa na wewe yaweza kuwa nguvu ambayo iko ndani yako ambayo itakayokufanya uresist changamoto za kila aina, uresist uweze kupinga hivyo vishawishi vya kila aina ni ndogo. Ndio maana tumesoma katika Mithali 24:10 kwamba mtu akizimia siku ya taabu nguvu zake ni chache. Yaweza kuwa nguvu zako ni chache za kuweza kushinda changamoto za kila aina ambazo zinakufanya usiombe, usisome neno, changamoto kwenye ndoa yako na kadhalika. Unaona nguvu ni ndogo. Unaona nguvu ni ndogo. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa unaweza ukatazama maisha ya kina Petro kabla hawajapokea nguvu. Walikuwa ni watu ambao wakienda kwenye maombi wanalala kwa sababu walikuwa bado hawajapokea nguvu. Maombi ya kukesha wanalala. Hawakuwa na nguvu ya kuresist zile pressure ambazo zinatoka nje. Lakini tazama jambo hili. Lakini Mungu leo ataachilia nguvu juu yako itakayokufanya ushinde changamoto za kila aina ambazo shetani ata apply kwenye maisha yako ili kukuzuia usiombe. Mungu ataachilia nguvu kubwa ndani yako ambayo itakayokufanya uwe imara katika maisha yako ya wokovu. Unaweza kuona wakina Petro walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu, maisha yao yalibadilika kabisa, hasa maisha yao ya maombi. Yaweza kuwa na wewe maisha yako ya maombi yapo kama wanafunzi wa Yesu kabla hawajapokea nguvu, kwamba ukisema ukeshe unaishia kupata usingizi mzito, unalala. Ukisema uamke usiku uombe, inakuwa ngumu kuamka hata kama kuna mtu umemwambia kuamshe. Manake nguvu ambayo iko ndani yako iweze kuresist changamoto ya usingizi inakuwa ni ndogo, na nguvu ambayo iko nje ambayo inakupush ulale inakuwa ni kubwa kuliko ile nguvu ambayo iko ndani yako ambayo inapingana na usingizi. Ukisema ufunge unaishia njiani, kwa sababu nguvu ambayo itakayokuwezesha uweze kufunga inakuwa ni ndogo sana. Kwa unahitaji nguvu ambayo itakayokuwezesha ufunge, na ukisema nafunga hauishii njiani. Kwa ukisema leo nitaomba siku nzima, unaishia kuomba dakika 2 tu, unachoka. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Katika siku ya leo mwambie Yesu akujaze nguvu za Roho Mtakatifu, akupe nguvu ya kuomba na nguvu ya kulisoma neno lake.